Kuna watu walipata basari, ndio nakubaliana,
Omundu akhabolana ke bursary.
lakini taarifa tunayo wanahabari ni kwamba kuna wale waliapply na hawakupata, si ni ukweli?
Wale walinipatia kura na wale hawakunipa kura, wote nitawafanyia kazi.
East Kabras CDF tulipata bursary zaidi ya milioni 5.
Ikiwa walijisajili, kwa nini hawakupewa kitu kwa kizungu tunaita regret note?
Eshili khunyolakho muofisi mwanje omundu alakomplainanga ati naapply sinanyola ebursary tawe. Kho mwana habari walabolanga ali walipeleka kwake report, wewe ndio kuwatetea ama MCA wao ndio wakutetea?
Mtu ana apply asiambiwe tu pole, hapa ulikosea hapa, lakini tunakaa kama watu ambao hatukwenda shule. Katotoke na Malava ino, tuwe watu ambao tunaenda shule. Mtu akisajiliwa apewe taarifa kamili, ulikosea hapa na hapa ndipo hukupata. Lakini mambo ya kunyamaza na taarifa tunayo, kuna wale waliapply na kweli hawakupata.
Mheshimiwa Ndakwa wakhakhola ekasi miesi 4. Emiesi 4 chino ekasi yakholile nakhola emiaka 5 chitsanga Kabras ilalolekha tofauti. Nakata liene likweli.
Bandu ba vijana, bandu bemala bakhola ekasi. Balakenda nende Obama.
Kiongozi abe pastor, abe likuru, abe MCA, awe hata we papa, wacha tumpatie heshima ili wewe pia siku ingine upewe heshima. Hii maneno ingine kuja kwa matanga ori bursary hivyo bakane bursary barusiene shilingi bakalele shilingi yuri na bana bose banyola tao, wachane na hiyo maneno. Kwa hivyo tukue na mwelekeo. Hata washanjolekeyanga alibere mundu we press wabona nende ofisi yindi balakhuripotela makhuwa obole, lakini mundu nende shida ati walanyola tawe, lakini mwokuwo khulaba nende shida iza muofisi mwanje na khuyira muofisi mwa Mheshimiwa Ndakwa ekhuombele eshindu nitasikala khoe bursary omwana akhole shina asome.
Kiongozi mzuri ni yule unachaguliwa tukiwa na uhasama, tukiwa na mabishano, unaweka watu pamoja na unatengeneza maisha yao kuwa mzuri mkienda mbele. Ndio maana mimi nasema kura ilikuwa siri, sikujua nani alinipigia, lakini kwa sababu uko kwa mipaka ya Malava, kwa sababu unalipa ushuru, mimi nitahakikisha nitakufanyia kazi, na wewe ndio tajiri wangu, lazima nijieleze mbele yako. Mambo ya masomo kwa CDF, shida yangu ni kuwa mwaminifu. Nilienda kwa ofisi nikapata 3 million. Nikasema wakanipiga vita sana, lakini mimi nikakuwa focused. Nikasema ya kwamba mama alisana alisema nikuwe mwaminifu, na rekodi yangu ya leadership inasema lazima niendelee kuwa mwaminifu. Nikaitisha 20 million, ikafika 23 million. Juzi nimeuliza 23 million, yote ikafika 46 million for transparent. Nikaweka kwa meza. Neyama hwana ichimange ishivere. Nikasema ya kwamba hii 46 million kila mtu apate. Darenjera abana bafubi na watoto wasiojiweza, lazima tuhakikishe tumefocus kwa hao hawana uwezo, na sisi ndio tutawapatia uwezo. Watoto wote waliapply, watoto walikuwa 300, nikahakikisha kila mtoto amepata 6,000. Nikaangalia watoto wa universities na wa colleges, wote ni sawa because wako kwa higher institutions. Nikasema ya kwamba mwenye ameenda Shamberere Polytechnic na mwenye ameenda University of Nairobi, wote wako kwa higher institutions na wanataka fees. Mtoto wa mlevi, mtoto wa mwalimu, mtoto wa pasta, kura inafanana kwa wazazi. Nikasema nitaweka kwa nyungu moja, nikapatia kila mtoto 5,000 na nikapatia priority Shamberere Polytechnic kwa sababu is a homegrown institution. Nikapatia shule hiyo 2.4 million. Nikasema ya kwamba hawa watoto wengine wote wako kwa kitu inaitwa secondary school, awe kwa hii shule ya Luanda K, awe kwa shule ya Maseno, awe kwa Alliance, wote wanataka pesa in the name of fees. Na nikasema huyu alienda Luanda hakuenda Maseno kwa sababu fees ilikosekana ya kwenda Maseno, ndiyo akaenda Luanda. Na kwa sababu wote wako secondary, nitaweka kwa kipimo moja, kila mtoto nikampatia 3,500, watoto 9,000. Kama huku apply hauwezi pata bursary, siwezi jua watoto wako wangapi.
Na hii shule ya Luanda K niliwapatia a half a million shillings yenye hawajawahi pata tangu shule hiyo ianze. Transparency mimi ndio nitafanya nayo kazi. Kwa mashule nitakuja, nitahakikisha kila shule, all second schools ziliniletea status of their schools, na nimehakikisha nitapata priority list kufanya ile kitu inatakana kwa hiyo shule. Primary schools I'm going to do it again. Na nitahakikisha Malava itajengwa na serikali, itajengwa na CDF money, itajengwa na marafiki na itajengwa pia na watoto wetu wenye wametoka hapa kama wakina Kataka, wale wanaenda nje na wanarudi kufanyia nchi yao kazi.